Ni kweli binadamu yoyote huzaliwa na wazazi wawili, lakini mama mzani wake umekuwa juu sana, na hii kuwafanya watu kusema nani kama mama. Kwa takwimu zisizo rasmi, watu wengi wamekuwa wakiongelea sana vile mama zao walivyowalea kwa hali na mali, hivyo kuwafanya kama Mungu wa duniani katika maisha yao. Kuna ukweli katika haya, lakini si kwa kila mtu, kwani katika wakati ambao familia fulani huko Australia walitamani sana kuishi na mama yao kama ilivyo kwa watu wengine, mama yao aliondoka nyumbani, na baada ya mawasiliano ya kitambo kifupi kukatika, miaka na miaka ilienda bila mama huyo kurudi. Lakini baada ya miaka 32 watoto wanapata bahati ya kujua mama yao yuko hai na hana tatizo lolote. Nini kilifanya mama yao kutoweka? Nimekuelezea katika video hii maridhawa. Tafadhali bonyeza neno subscribe kama bado hujajiunga na chaneli hii adhimu ya Bongo Fasta. Lakini pia usiache kulike hata kama bado hujamaliza kuangalia video hii, uwe like tu, maana ninajiamini kuwa video hii ni nzuri na hakika utaipenda. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Tukio hili la mwanamke Vera Daisy Brown linaingia katika rekodi ya matukio ya kipekee sana ya mtu aliyotoweka kwa muda mrefu kisha akapatikana akiwa hai. Watu wengi wanaopotea kwa kipindi cha miaka mingi kiasi hicho hupatikana kama masalia tu, lakini Vera anapatikana akiwa mzee mwenye afya njema kabisa. Hii inawashangaza sana watoto wake ambao kwa miaka 32 walikuwa wakimtafuta kiasi cha kukata tamaa juu yake, wakiamini atakuwa amefariki. Lakini polisi hawakuwahi kufunga faili la kesi hiyo, kwani hawakuwa na majibu kamili ya kuwafanya wafunge kesi hiyo. Ilikuwa ni mwezi Februari mwaka 1972 ambapo Vera akiwa na mwanaume mtanashati ambaye hajulikani kwa familia yake walipanga kusafiri na kwenda kufurahia maisha katika jiji la Brisbane, Queensland huko Australia. Vera ambaye alikuwa na umri wa miaka 46 wakati huo alikuwa na watoto wawili, mmoja wa kiume na mwingine wa kike. Hakukataa safari hiyo, kwani mpango kamili ulikuwa ni yeye kusafiri na mtanashati wake aliyeahidi kumpa raha za dunia, kisha atarudi aendelee na maisha yake akilea watoto kama kawaida. Ilipofika mwezi huo Februari, Vera na mwanaume huyo wakasafiri, huku Vera akiwaaga watoto wake kurudi mara tu baada ya matembezi hayo. Lakini siku aliondoka ilikuwa ndiyo safari ya kuelekea miaka 32 ya watoto hao kuishi bila mama yao. Baada ya kuondoka na mwanaume huyo, Vera alikuwa akifurahia sana maisha, kwani mtanashati huyo alijua namna ya kumfurahisha Vera. Walitembelea sehemu mbalimbali wakila raha. Hakukuwa na wasiwasi wowote, kwani familia ya Vera walikuwa wanajua mwanamke huyo alipo. Lakini mambo yalianza kubadilika baada ya Vera kuwa mtu wa ahadi tu, akiwaahidi familia yake atarudi nyumbani hivi karibuni. Lakini kila muda ulipokuwa unakaribia, Vera na mwanaume wake huyo walikuwa wakituma barua nyingine zenye mkanganyiko, wakieleza kuwa watarudi hivi karibuni. Watoto wake walikuwa wamemkumbuka sana, na familia ilianza kupata mashaka juu ya ndugu yao na tabia yake ya kutorudi nyumbani kama alivyoahidi. Na ilipofika mwezi Novemba mwaka huu 1972, hata barua kutoka kwa Vera zilikoma. Na hapo ndipo familia yake walipokwenda kuripoti polisi kuwa mwanamke huyo ametoweka, na taratibu za kuanza kumtafuta zikaanza. Haikuwa jambo rahisi kumpata, ukizingatia kwamba mtu aliyeondoka naye hakuwa akifahamika nyumbani kwa Vera, licha ya kwamba kulikuwa na picha zake chumbani kwa Vera. Lakini kwa teknolojia ya miaka ya 70 hakukuwa na uwanja mpana wa polisi kufuatilia kwa ukaribu sana watu waliotoweka, kwani miji mingi ilikuwa midogo na iliyojitenga sana, jambo lililofanya taarifa kupatikana kwa tabu sana. Miaka ilizidi kwenda huku polisi wakizidi kufuatilia kesi hiyo, na kadri siku zilivyozidi kwenda hakukuwa na hamasa kubwa sana kama ilivyokuwa mwanzo, kwani hata familia yake walianza kupoteza matumaini wakidhani kuwa mama huyo amefariki, jambo ambalo ni lazima lingetokea ukizingatia miaka ilikuwa imeenda sana. Maisha hayo yaliendelea huku watoto wa mama huyo wakipata watoto na familia ikazidi kuongezeka, huku wajukuu wakiambulia kupewa historia juu ya bibi yao aliyotoweka, na kumbukumbu pekee iliyobakia ni picha kadhaa ambazo Vera alizipiga. Baada ya muda ikaanza kupatikana taarifa kutoka kituo cha polisi ya kwamba kuna mtu amepatikana na anaweza kuwa ni mama watoto hao, yaani Vera Brown.
Ilikuwa ni jambo la kushangaza, kwani ni takribani miaka 32 tangu mama yao atoweke, na wakaambiwa mpaka mji ambao wamekuwa akiishi. Ilikuwa ni jambo la kushangaza sana. Walipata hisia mchanganyiko, furaha pamoja na mshangao kwa pamoja. Sehemu ya mawazo yao ilitamani kumpata mama yao akiwa hai na afya njema, lakini sehemu nyingine ilijawa na maswali. Ikiwa amekuwa hai na afya njema kwa wakati wote huo, nini kilimfanya kakaa kimya na kubwa zaidi akatoweka kabisa asirudi nyumbani ikiwa yupo nchini humo humo Australia? Hakukuwepo na mwenye majibu ya maswali haya zaidi ya mama yao Vera Brown. Katika hali ya kutaka ufumbuzi wa jambo hilo, kituo cha televisheni nchini humo kiliweka mpango wa kurekodi tukio zima la watoto hao kuonana na mama yao aliyepotea kwa miaka 32, kwani halikuwa tukio la kawaida. Ni tukio ambalo kila mtu aliye na mama angependa kuliona, na hiyo ilikuwa ni mwezi Novemba mwaka 2004. Hivyo safari ikaanza kuelekea mji aliyokuwa akiishi bibi huyo, huku watoto wakiwa na hamu ya kumuuliza mama yao nini kilitokea. Hawakuwa peke yao, walikuwa na wajukuu wa bibi huyo ambaye hajawahi kuwaona. Walipofika, kulikuwa na hali ya furaha na machozi, na walipomuuliza Vera nini kilitokea, ndipo alipofunguka ukweli. Alidai kuwa baada ya kuondoka na mwanaume huyo mtanashati, walienda sehemu mbalimbali wakifurahia maisha, lakini kila walipopanga kurudi, mwanaume huyo hakumruhusu. Badala yake alimwonyesha mpango wa kwenda sehemu nyingine zaidi. Baada ya muda, waliacha kutuma barua nyumbani, kwani mwanaume huyo alimwambia kuwa wanafuatiliwa na watu wanaokusanya madeni, kwani wamekuwa wakiishi kwa kukopa muda wote huo. Hivyo akirudi lazima watamkamata na atalipishwa deni kubwa, ikiwezekana watauza hata nyumba yake. Vera aliogopa sana, hivyo wakawa wakiishi kwa kukimbia kimbia, wakijificha sehemu mbalimbali, huku Vera akibadilisha badilisha jina kila alikokwenda. Waliishi pamoja kwa miaka mingi sana kama mume na mke, mpaka mwanaume huyo alipofariki. Ndipo siku moja Vera alishangaa polisi wakigonga mlangoni kwake wakimuulizia mtu aitwaye Vera Brown, bila ya kujua wanayemuuliza ndiye Vera Brown mwenyewe. Vera anadai alikataa, baadaye akakubali kuwa ni yeye. Polisi walifurahi sana, kwani hiyo ni moja ya kesi ya muda mrefu sana, na ndipo walipowatafuta watoto wake. Vera anadai alizidi kukaa kimya kwa miaka mingi, kwani alikuwa akiona aibu kurudi nyumbani. Hivyo miaka na miaka ilizidi kupita, lakini wakati huu alikubali kuonana na familia yake, kwani alitamani kuwaona. Familia yake hawakumlaumu, waliamua kusamehe ili waishi kwa furaha. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Oh, usisite kunifollow kupitia mtandao wa Instagram kwa jina la Justin Shedi.